Nyama, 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 nyama. Giza Ngokwe, karibuni sana, karibuni siku nyingine tena. Sasa mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda. Sasa huu ni mwanzo tu, tutakuja kila kukicha kwa ajili ya kusherehekea na kula nyama.
Shoga yangu, nimekuita hapa tuongee huko ndani muda sisikii. Jana tunaenda kwa kaka yako. Nilikuwa na shida zangu hizi mbili. Shida ya kwanza kuhusu swala lake ya yeye kuwa na mke. Shida ya pili nataka nimpige kizinga ndugu yangu. Sijua nina videni vyangu mtaani hapa. Mbona cheka?
Sijui hata kama ungepata. Maana jana mwenzako nimetoka hivi na shoga yangu, nikamkuta huyo mwanao anaongea na kaka kwenye simu, anamuomba hela. Hatujachukua hata muda mrefu, hela hiyo ikaingia, mwenyewe akawa anashangilia kwa hatari. Kashangilia hapo, huyo kaondoka sijui laki, sijui 200,000, sijui 150,000, hata sijui. Kaonge ambulia patupu shoga yangu.
Mudi huyo.
Sasa
Kaka mimi angenipa, mimi si mama yake. Nyinyi mna nafasi yenu na mimi nina nafasi yangu. Mimi mama yake angenipa. Mimi lazima ningemkuta angenipa. Lakini nilimpigia simu akaniambia mama hata usijali. Mimi nimepiga simu za nipo zangu kazini. Kitoka kazini nitakuja kama sio leo basi kesho. Kwa hiyo naamini kabisa kija atanimalizia matatizo yangu.
unajua tusitake kuingiliana. Mimi mwenyewe nina jambo langu hapo kesho kutwa kwa shoga yangu. Maana nina shughuli, nimealika kijiji mamangu, nataka nikaufunga huo mtaa mama nikakurushe kwanza. Kwani utakurusha shoga yangu na mwanao?
Sawa, nimekuelewa. Wewe naenda kwa muda wako, ila mimi mama yake. Yaani mimi ndo wa kwanza, afu ndo nyinyi mnafuata. Mimi lazima nisaidie kwa sababu mimi mama yake. Si unanielewa?
We.
Eh, lazima nisaidie. Alafu kitu kingine, mwanangu Jafari ana roho nzuri jamani. Jafari ana moyo fair play. Wewe unaonaje katika hilo?
Apate pesa kina Ray Kigodoro, tuendelee kutamba kiembe mbuzi. Ai.
Yaani namwombea kwa Mungu kila kukicha mwanangu, Mungu azidi kumnyoshea mambo yake. Hata akipata mke wake asibadilishe moyo wala nini, yani jali mimi mama kama kawaida. Mungu amsaidie mwanangu, amzidishie sasa. Yaani kitu kimoja, nyinyi mngekuwa na maisha maya ya kaka yako. Wewe una maisha mazuri, Mude na maisha mazuri. Mimi singekuwa naishi maisha yangu, ningekuwa naishi maisha ya raha kabisa kushinda hata ile aliyokuwa nayo, kwa sababu mwanangu dukani anazingatia mafuta napaka, kula na kula, sina nachokikosa kwa ajili ya mtoto wangu Jafari. Na nyinyi mngekuwa na maisha kama yale Jafari, si ningekuwaje hapa mtaani? Mbona wangenikoma?
Wewe tena usiulizika. Haya, twende ukapumzike.
Ni kweli, kwa nini nilizika mimi nimezaa?
Yes, hello. Habari yako Nonje? Salama tu. Mzima? Unaongea na Dr. Jafari hapa. Umenipata? Okay. Sawa. Kikubwa ni kutaka kujua vipi hali ya mgonjwa wetu.
Maana kuanzia ile siku mlivyoondoka hapa hujanipa feedback kujua anaendeleaje kiafya mpaka hivi sasa, nikaona ni vyema nikakucheki. Wow. Safi sana, naendelea vizuri. Okay, vipi dawa mnazingatia kumsisitiza? Safi. Safi. Hapo kingine cha kuongezea, hakikisheni anakunywa maji kwa wingi. Maji kwa wingi, matunda matunda pia ni vizuri zaidi. Yeah. Haina shida, mimi sina wasiwasi. Kwa hizo dawa ambazo nimempa, na uhakika muda si mrefu atarecover. Atarudi katika hali yake tu, atakuwa tu vizuri. Sawa, ni nyinyi tu kuhakikisha mna hivyo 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 hivyo. Hakikisheni mnamkazania dawa, manake unajua dawa haijai kuaga tamu siku zote kwa mgonjwa. Dawa haijai kuaga tamu. Kwa lazima kidogo ataleta uzito, lakini sasa nyinyi ambao mnamwangalia ndio watu wa muhimu sana kuhakikisha mnamsimamia anywe dawa na maji kwa wingi na matunda, hali yake itakuwa vizuri. Okay? Sawa sawa. Kingine nilikuwa na mazungumzo na wewe, lakini ni mazungumzo personal baina yangu kati ya mimi na wewe. Sasa sijajua lini utapata muda. Sio hapa ofisini. Kwa hapa ofisini hapana. Hatuwezi kuongea mazungumzo sio kuongelea ofisini. Maana tunaweza tukaongea alafu akaingia wagonjwa hapa wanahitaji huduma, kwa hiyo ikawa si vema. Tutatafuta sehemu tofauti na hii. Sasa ni wewe tu kuniambia lini utakuwa una muda ili nikutafute tuzungumze. Mimi ndo nipange. Okay, sawa. Basi mimi nafikiri tufanye Jumamosi. Kutokana na ratiba za kazini kwangu hapa, Jumamosi itakuwa vizuri zaidi kwa sababu kazi yangu mimi inaga off. Maana unajua kazi zetu hizi hazinaga off, lakini nitajitahidi Jumamosi nitapanga ratiba zangu vizuri, nitamweka hata msaidizi yote, alafu nikwambie wapi tukutane tuzungumze vizuri. Nitashukuru sana. Zingatia, ni jambo la msingi sana, sio la kupuuza hili. Jambo la msingi sana. Okay. Haya, sawa. Nikutakie siku njema. Msalimie sana mgonjwa, mwambie Daktari Jeff anakusalimia. Okay, sawa. Good day. Okay, take care. Oh, yes. Wow. Yep. Nami pia nitafurahi, maana nimechoka kukaa mwenyewe siku zote. Ni wakati wa kupata mwenza. It's okay.
Basi hapa.
Magambo, mambo.
Mm. Mambo fresh. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Naweza ukapata sabuni hapo ya buku?
Ah, sabuni ya buku unapata mama.
Eh,
Ya unga?
eh, ya unga.
Sawa.
Yaani watu wengine bwana. Hivi wanaona kama leo ndo nimekuja mjini hapa. Mimi nimetoka nyumbani nimeaga. Hivi mtu anatoka anapotoka huko kweli anaona hii sehemu ya kuja sehemu sahihi ya kuja kweli kuchuma hela zangu kweli.
Umefanya nini tena? Mbona lawama nyingi?
Sasa leo ataona cha mtema kuni.
Kuna nini tena? Mbona niacha njia panda?
Eh, basi sawa.
Haya.
Ah. Wewe mzee, kilichokuleta hapa ni nini? Umetumwa? Wewe mzee, sitaki lawama. Umenielewa? Aliyokutuma neno mwambie imeshindikana kwa magambo. Sawa, umenielewa wewe mzee? Nyene niragire ntizire Dar es Salaam kuza kubara nano. Uranyitegera mukarukono. Unanisikia wewe mzee? Nimetoka nyumbani nimeaga. Sasa hizo biashara zako za chuma ulete unazokuja kuniletea kwenye duka langu kuja kunichukulia hela zangu, hiyo mwanzo na mwisho. Umenisikia wewe mzee? Nitakuja kufanya kitu kibaya. Wachezea au nao wachezea. Umenielewa? Ujigwiro mukarukono. Ubuchumara ulete bwazo huyu uhiriyo. Urigwa? Nje nitumire kuza kwa moshe za hela ntize kubara nano. Sijaja kucheza hapa, nimetuma kuja kutafuta hela. Umenielewa mzee? Hebu naomba utoke hapa. Toka bwana. Na usirudi hapa siku nyingine. Na hiyo mwanzo na mwisho. Toka kabisa hapa. Chuma ulete wewe. Nyorandori nye nizileyo mjini hano. Utumire kabisa koba nuji wa magambo ari ujujo za hela. Mimi sio punguani na akili zangu timamu.
Kiza, imekuwaje? Mbona umeniita hapa haraka haraka? Kuna nini Kiza?
Mtoto mdogo yule mimi wakuniumbua. Nimeumbuka, yani natetemeka nakwambia pupu pupu. Kinahudumia wengine tu, wengine tu, wengine tu, alafu kinatamba. Unajua mimi nilipotoka nasema leo nimeumbuka. Mtoto kanigandisha pale dukani, kanizalilisha, natetemeka masaa si mawili yale.
Kiza, kila siku mimi naongea na jambo la umakini. Kwa nini unaenda tu sehemu kichwa kichwa bila kuchunguza? Wenzio kila sehemu tunazoenda lazima uchunguze. Ukiona sehemu nyepesi ndo unaenda kuivamia. Hasa kwa nini umevamia vamia tu bila kumchunguza? Mtu yuko namna gani? Eh? Aya, unaona sasa madhara yake. Wewe ushawahi kusikia hata siku moja pale kuna chuma ulete yote imeenda? Mpaka wewe unavamia bila kuchunguza kweli Kiza? Wewe unavamia tu.
Mimi nilijua mwepesi. Hey.
Kiza, yaani unajua umenishtua sana na taarifa zako. Mimi umenitoa huko eka eka hai hai na kuja mbio mbio hapa. Kwa sababu mimi nilikuwa tayari niko kwenye mipango yangu. Yule mtu ameshaingia kwenye 18 zangu, amenipigia simu twende tukaonane leo. Lakini wewe umenifanya mpaka mimi nakuja mbio mbio kwa ajili ya taarifa zako zimenishtua na kuja kukusikiliza wewe Kiza.
Wewe unaona dogo hilo? Hilo unaona dogo la mimi kuumbuka yule kijana mimi kuniumbua kile kitoto kidogo. Tena kinatamba kabisa, kinanitambia. Wewe unajua mimi nimetoka wapi?
Sasa Kiza, hayo mambo yako ni madogo sana. Niachie mimi. Ila hili jambo langu mimi kama unavyolijua, lazima tulishughulikie haraka sana iwezekanavyo. Kama unavyojua huu ni mwezi mpya, mwezi wa kafara ya damu. Kwa hiyo lazima tuingie kwenye ile familia, tukaivuruge, tukaichanganye, ili tufanye hiyo kafara ya damu. La sivyo Kiza, sidhani kama mambo yetu yataenda vizuri.
Sawa.
Sasa hilo jambo lako mimi nitalifanyia kazi, kwa sababu yule ni mtoto mdogo sana, hawezi akatushinda. Yule amekuja, sisi ametukuta kwenye huu mji, unalielewa? Sisi tunaelewa huu mji ukoje. Yeye amekuja, hata kama amekuja na nguvu za aina gani, ila hapa kwetu lazima zitagonga mwamba tu. Lakini kwenye hili jambo langu mimi lazima leo nikaonane na huyu mtu, lazima nizidi kumchanganya, nimuingize kwenye 18 zangu kisawasawa, ili mambo yetu yafanikiwe.
Sawa.
Chochote kitakachojiri nitakuiteni kwenye kilinge changu kuwapa taarifa. Tunaelewana Kiza?
Wewe kafanya unayofanya. Ila yule mtoto haiwezekani kunizalilisha. Yaani uniongeze nguvu, haiwezekani anizalilishe. Siko aibu pale. Mimi wa Kuganda nimeshikilia nondo na Kuganda siko nimeumbuka.
Basi Kiza, usijali bwana, hilo jambo dogo tu.
Haina tatizo.
Poa Kiza.
Kwanza mnashukuru kwa kuitikia wito wangu na mpaka umefika hapa. Nashukuru sana. Jambo la msingi ni kwamba tu nikwambie ukweli. Toka ile siku ya kwanza mimi na wewe tumekutana, yani kiukweli Nonje umekuwa ni mwanamke wa pekee ambaye una rotate kwenye akili yangu. Yaani unazunguka, yani kila nikilala, nikiamka na kuwaza wewe tu. Nonje, mimi mpaka umri niliofika huu sijakuwa na mahusiano. Ilikuwaga ni muda mrefu sana, lakini kwa kipindi hiki nahitaji mwanamke ambaye naweza nikaanza naye maisha, akawa mke sahihi. Nimegundua ni wewe. Mimi nakupenda sana Nonje, nakupenda sana, na wewe ndio mwanamke pekee ambaye nakuona huenda tukishikamana utakuwa mke bora kwangu na utakuwa ni mama bora kwa watoto wangu. Nonje, mimi nakupenda sana, nakupenda sana, maneno yangu hayatoshi, ila kiukweli mimi nakupenda sana. Ndio maana nikaona leo ni bora nikwambie tu ukweli.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini mimi naona hili jambo kama umelifanya haraka sana. Yaani ndio kwanza tumejuana, hatuna hata muda mrefu, hatujachunguzana, unijui tabia zangu nilivyo, sikujui tabia zako zilivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kama ni haraka sana.
Nonje, mimi nafikiri hili swala ningesema lichukue muda mrefu tungeharibu. Mimi nimeamua kufanya tu mapema kwa sababu nafsi yangu inanituma Nonje, hainitumi kwa mwanamke yeyote kwenye hii dunia. Nafsi yangu inanituma, wewe ndio mwanamke stahiki kwenye maisha yangu mimi. Na mimi naona sipoteze muda, maana umri uliofikia unatosha kabisa mimi kuwa na mke, kuwa na mwenzangu ambaye asubuhi tunapanga, jioni tunapanga, mchana tunapanga maisha yetu. Na wewe ndio mwanamke stahiki. Akili yangu inaniambia hivyo na nafsi pia inaniambia hivyo Nonje. Kwa nini nipoteze muda Nonje? Mimi naona kama ni baraka kutoka kwa Mungu Nonje. Yaani ni mwanamke stahiki kwangu na Mungu naisa amenipangia wewe. Sasa kwa nini nipoteze muda?
Okay, sawa, haina shida, nimekuelewa. Basi ngoja kwanza niende nikalifikirie hili jambo kwa kina zaidi, alafu nikishakaa nikalifikiria, nikiliwaza vizuri, nitakupa mrejesho mzuri tu, usijali.
Sawa. Jambo lingine mimi naomba mapema tu iwezekanavyo nipate taratibu za kwenu, kwamba kuna utaratibu gani mtu kuwa kwenye familia yenu au kwenye ukoo. Maana unajua sisi ni Waswahili, kila koo ina taratibu zake. Sasa nataka kujua upande wenu mna taratibu gani, ili nitafute watu ambao tutashauriana, nifuate taratibu za ukoo wenu unatakaje, ili nikupate mapema.
Usijali, yaani kwenye hilo ondoa shaka, mimi nitalifuatilia kwa upande wangu, mimi nitajua jinsi inavyokuwa na wewe fuatilia kwa upande wako, alafu kisha mimi nitakupa mrejesho ili ujue unaleta vipi mahali.
Kiufupi ninakuhitaji sana Nonje, sana sana sana, na hata mama yangu atafurahi sana nikipata mwanamke kama wewe.
Sawa, usijali. Kwa hilo niachie mimi. Mimi nitaenda kwa upande wetu kujua taratibu zikoje, na wewe pia upande wenu huko inabidi uangalie taratibu ukoje. Mimi nikipata jibu kwetu nitakurejeshea mrejesho.
Sawa, basi naomba usichelewe lakini.
Na usijali.
Okay, tumekaa muda mrefu. Vipi nimwite mhudumu pate hata chakula au maji, soda, chochote kile?
Hamna, usijali, siku nyingine itakuja.